Mtazamaji wa Simamia TV, Simamia TV tumefika hapa katika mpaka wa Tanzania na Burundi. Ukitokea Tanzania ni Kabanga, lakini ukienda upande wa Burundi upande wa pili ni Kobero, ambapo malori kwa sasa hivi wanaoendesha malori wanaotokea Tanzania kuelekea nchini Burundi wamekwama hapa kwa kinachoelezwa kuwa ni changamoto ya kimtandao katika boda au custom ya Burundi. Sisi Simamia TV tumefika hapa kukuonesha changamoto ambayo madereva wanaipitia wakati huu katika siku hii hapa ya leo. Naitwa Ankoji na nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Simamia TV tumefika hapa kuweza kuzungumza na madereva ambao wako hapa ambao hawajapata nafasi ya kuvuka mpakani, wako upande wa Kabanga hapa Nzaza. Wanazungumziaje changamoto hii hapa? Brother, habari?
Salama, habari yako?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Selemani Saidi.
Wewe ni dereva wa gari ya Tanzania au ya Burundi?
Mimi ni Mtanzania, lakini na dereva na gari ya Kirundi.
Mtanzania. Okay.
International.
International. Tuambie unaathirika vipi na changamoto hii hapa?
Kuathirika lazima mtu athirike kwa sababu haya sio matarajio. Kwa sababu unapotoka kule unatakiwa moja kwa moja ufanye uvuke. Kwa hiyo unavyokaa boda kama hivi unakuwa na changamoto za hapa na pale, kwa sababu hata marriage unaopewa, si ndio? Sio kwamba lengo uje ukae hapa. Umeona bwana, itakuwa lengo ukija hapa wewe upite. Yaani ufuatiliaji wa yaani hata kama itaisha siku ni moja, au sio? Kesho yake uvuke. Sasa hebu angalia foleni hapo. Inapokuwa kama vile, si ndio? Inakuwa changamoto kubwa sana kwa madereva. Na wanaathirika kwa sababu sio matarajio yao.
Na wewe una muda gani hapa Nzaza?
Hapa kwa mimi kama mimi uongo zambi. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, au sio? Leo ni chungu cha pili. Mimi nimeingia leo.
Una muda kama yaani sawa, sasa hivi ni mchana.
Nimeingia asubuhi, nimeingia asubuhi kwa ujumla.
Asubuhi ya saa ngapi?
Mpaka sasa hivi asubuhi ya saa 2.
Sasa hivi saa kama saa 8.
Kama hicho.
Na pengine labda katika uendeshaji wako ukiachana na leo, changamoto kama hiyo ushawahi kukutana nayo?
Changamoto hizi tulishakutana nazo. Sababu kiukweli sijaanzia njia hii hapa. Na changamoto hizi sometimes zinakuwepo hata ukienda njia ya Zambia kuelekea Kongo kule. Chilabombo fulani inakuwepo sana. Lakini watu waga wanaathirika kwa sababu sio matarajio yao. Kwa sababu unapotoka hata unakotoka, si ndio? Mpaka unafika pale. Utarajii kama utakuta pale. Alafu unafika unakuta foleni iko pale. Basi ikiwa iko pale, basi nakupa hadi mwenyewe unakuta unapata changamoto kubwa.
Lakini sasa tunaona nyinyi mnavuka kwenda Burundi.
Unakuta uelewi.
Labda changamoto hii huwa inatokea upande wa Burundi peke yake au hata mnapokuwa mnarudi Tanzania changamoto ni hii hii?
Hapana, kutoka kurudi Tanzania changamoto hii hapa mimi sijaikuta kwa hivi karibuni. Uongo zambi. Sababu ukija hapo unavuka. Ila ana hii kwenda hivi hapa. Na kama miezi mingapi na point, si ndio? Haijakuwepo hii hapa. Sasa sijua kama hii leo imesababishwa na nini yani. Ipo hivyo.
Hebu zungumza sasa na wahusika ambao ndio wanaohusika kuhakikisha kwamba mnavuka kwenda upande wa pili. Una kipi cha kuambia?
Kuambia ninachoona kama kutakuwa na system ambayo inasumbua sumbua au kwa sababu boda hii hapa ujue haiwe haina 24 hours. Umeona bwana, hii boda haina 24 hours. Ina maana baada ya muda wanafanyaje?
Wanafunga.
Wanafunga. Sasa wanapofunga pale, si ndio? Maana kufanya faje inazidi kuwa kubwa. Mpaka inafika kesho. Huku kuna watu wanakuja huko wanapanda huko, wengine wanashuka, wanakimbizia boda, kija mpaka kuta foleni iko pale. Mpaka sasa hivi nakaribia na nadhani inafika karibuni kwenye parking ya pale. Sasa paka kesho itakuwa kubwa zaidi hapo. Yaani kikubwa ni kama kuna uwezekano yani ni vitu vya kuongea au sio? Wafanye changamoto kufanyika 24 hours.
24 hours.
Yes.
Mimi nakushukuru sana, hebu malizia na majina yako sasa.
Naitwa Selemani Saidi Abdalla.
Selemani Saidi Abdalla.
Dereva ni Mtanzania lakini ya international ya Burundi ya ile pale Manibo Logistic.
Dereva Mtanzania anaendesha gari international ila ya Burundi. Asante. Okay. Sasa mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ajax Stanley Wafile, ni Mtanzania, naendesha gari ya Burundi.
Mtanzania Mrundi? Okay, unaendesha gari ya Burundi au Tanzania? Naona mmeathirika wote, wanaendesha gari za Burundi, za Tanzania, wote wamekwama hapa. Labda changamoto hii ni mara ngapi ambayo umekutana nayo katika mpaka huu wa Kabanga?
Changamoto ni kila siku, ila sasa kwa leo naona imekuwa imezidi. Kadri inavyozidi kwenda, yani imekuwa imezidi kwa sababu kuna muda foleni inatukuta tuko maeneo ya chini, kama mmeenda kule bondeni, kuna sehemu kwanza ni pabaya, ndio waga inatukutaga kule, lakini mpaka leo naona imetukuta hadi huku. Kwa ina maana yani kuathirika kwetu ni kuna vitu vingi. Kwanza ni moja, ni sehemu ya hatari. Kwa tunapokaa kwenye foleni na haya ni magari yanakuwa yanabeba mizigo mizito, sehemu za miteremko mikali ndio tunasimamia, tunakaa zaidi ya masaa mangapi? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Labda pengine changamoto kama hii inapotokea, nyinyi madereva huwa mnaathirika vipi?
Kuathirika kwetu kwanza ni yani hata hapo nilivyokuambia mara ya kwanza, kwa hata kwa mazingira yenyewe unavyoona,
Na kwenye mileage pale, maana niliongea naye mwanzo akasema mileage bwana, tunavokaa hivi na kwa noma sana.
Kwa sababu unapokaa hela nayo inazidi kuishia. Kwa sababu hela yenyewe inaendana na muda unavyoenda. Unaenda Dar es Salaam unakaa, unakuja tena kwa boda unakaa.
Na nini sasa kifanyike?
Kikubwa alikuwa naomba kama serikali kama wana uwezo wa kuangalia kuja kufanya wenyewe angalie nini kinachosumbua nani foleni, aidha labda kama boda iwe kama iwe inafanya kazi masaa 24 na inapendeza zaidi, kwa sababu wanapofanya kazi masaa 12 kidogo inakuwa inaleta shida, kwa sababu kuna gari yani kwa siku weza mkavusha gari 10 katika gari 190 zinabaki. Ina maana kesho tena zinakuja 90 nyingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima viangaliwe hapo.
Wewe umekaa muda gani hapa Nzaza?
Hapa toka nimekuja hapa, nimekuja toka asubuhi saa 4. Yaani ninavyokaa gari iko hapo haijasogea hata hatua moja.
Na sasa hivi ni mchana.
Na sasa hivi ni mchana pia.
Utatoboa leo?
Hapo hapo wenyewe nilikuwa natoka hapa tuangalie mazingira ya kula. Maana hata unavyoona mazingira yenyewe.
Na pengine sasa unaposhindwa labda kuvuka kwenda boda ya Kobero, ukalala labda Burundi. Hapa Tanzania mnapolala na inabidi mlale kwenye gari au mnalala gesti?
Hapa lazima tulale kwenye gari kwa sababu sisi wenyewe ndio tutakuwa usalama wa magari yetu na mali zetu za mizigo na magari.
Na pengine mnapolala hamna ulinzi wowote ambao labda serikali ya Burundi inaleta kwa ajili ya kulinda magari yenu?
Ulinzi hamna. Kama kwa mfano upande wa huku ni Tanzania tuseme kabisa. Hakuna ulinzi wowote hapo. Ulinzi yani wewe mwenyewe ndio ulinzi wako.
Kwa hiyo ukiibiwa shauri yako.
Au ukiibiwa shauri yako tena. Yaani umakini.
Malizia na majina yako.
Kwa jina anaitwa Aje Stanley Wafile.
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 Hebu Tanzania wa wapi wewe?
Mimi Tanzania Morogoro.
Morogoro. Mruguru nini?
Gairo. Vipi Mkaguru?
Mkaguru, Wagailo.
Wagailo.
Bwana, shukrani sana.
Sawa sawa.